Usikose kuangalia kipindi cha Ukumbi wa Haram na Sheikh Hassan Ahmed kutoka Mombasa kupitia Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapenzi kwenye kipindi chenu cha Ukumbi wa Haram, tukiendeleza kuonyesha yale mambo bora na fadhail ambazo akonazo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mambo ambayo alipewa na Mola wake licha ya wanadamu wa kawaida kufananishwa na yeye, hata wale mitume wenzake ambao wamepewa risala ya kuieneza tauhidi na dini ya Allah hawakuyapata mambo hayo, ila wengine kwa kuyaomba, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apewa kama zawadi. Dua ya Nabii Allah Musa kwenye Suratu Taha tuliyoanza jana, Rabbi shrah li sadri. La pili akaomba wayassir li amri, na unifanyie wepesi katika jambo langu, kwa maana kila jambo langu liwe jepesi. Ni dua anaiomba Musa alayhi salam. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamtanu Allahu alayhi biihsan, hakuiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali Allah anajisifu nayo kwa wema, kwamba katika wema niliyokufanyia wewe, wanuyassiruka lilyusra, kwenye Suratul A'la, kwamba nani tumekufanyia wepesi, tumekufanyia urahisi katika kila jambo lepesi. Maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana wepesi, lakini tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyepesi. Hata sheria alopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheria nyepesi. Hii ni ushahidi kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapewa ubora wa hali hii ya kutunukiwa na kupewa zawadi na Allah tabarak wa taala yale mazuri mengi ambao mitume wenzake waliyaomba. Tunaona mara ngapi maswahaba wakishindwa na mambo, wakiyaona mazito. Katika vita vya Ahzab walipoamua kuchimba mtaro, mwamba mgumu umejitokeza, maswahaba washindwa kuuvunja mwamba yule ule, wamjia Rasulullah kwa shoka moja tu, mwamba ule unakuwa unga unga. Wanuyassiruka lilyusra. Yuaja sahaba amejeruhiwa, jicho lake liko mkononi, limetoka limekoboka sehemu yake. Rasulullah alichukua, aliregesha na larudi kama mtu yule hajaumia. Wanuyassiruka lilyusra. Yuwaletwa mtu kichaa, wanamwambia huyo amepatwa na jini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamlekeza kidole akimwambia ukhruj anta ya adu Allah fa inni rasulullah, toka wewe adui ya Allah, mimi ni mtume wa Allah. Na kichaa kile hapo hapo jini linakwenda zake na anabaki mzima kama alivyokuwa. Lakini angalia bedu alokuja, mtume yuko juu ya mimbara akimwambia halaka nnas, watu wameangamia, mvua imekatika, wanyama wanakufa, mimea imekauka. Rasulullah, muombe Allah atuletee mvua. Ainua kidole chake kwenye mbingu iliyo safi, haina mawingu hata moja, na baada tu kumaliza dua yake kwa muda mchache, mvua yamiminika kiasi msikiti wote unaloweka maji. Baada ya wiki warudi bedui yule yule amwambia, ya Rasulullah, halaka nnas ma tawaqafat matar, watu wanaangamia, mvua wiki mzima haijasimama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pale pale ainua kidole chake na anamuomba Allah tabarak wa taala akimwambia, hawalina wala alaina, Allahumma ala butuni al-awdiyati wal akam. E Mola, mvua hii ipeleke pambizoni mwetu, isinyeshe katika ardhi zetu, ipeleke kwenye matumbo ya wadi zile na vile vile kwenye majabali, na mvua ile muda mfupi inakata. Wanuyassiruka lilyusra.
Huu ndio ubora alokuwa nao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni nani atafananishwa awe kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Usikose kuangalia kipindi cha Ukumbi wa Haram na Sheikh Hassan Ahmed kutoka Mombasa kupitia Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.